Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Basi tukaanze kwa kusifu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Imba leo.
Leo ni siku
Katikati ya ghadhabu waachia rehema, haufananishwi na kitu chochote. Wewe
Wewe ni Mungu mtuliza
mtuliza, haufananishwi,
Yehova, tunakubariki na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Basi nasi Mungu tunaendelea na ibada yetu hii Bwana, kama tulivyoanza, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Basi nakaribisha msomaji wa Zaburi ya leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zaburi yetu ya leo inatoka Zaburi ya 95 mstari wa kwanza na wa pili, and then tutaruka tutaenda mstari wa 6 mpaka 9. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa pili, then 6 mpaka 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Mstari wa 6. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunakwenda kupokea ujumbe wa Mungu kutoka kwa mtumishi Bwana Yesu aliyemwandaa. Basi tutayarishe mioyo yetu, tufungue mioyo yetu. Amen.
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 Ni Mungu ambaye hatusubiri atende, alikwisha kutenda. Bwana asifiwe sana. Alikwisha kutenda, anatusubiri sisi tukapokee. Anatusubiri sisi twende tukapokee. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ni mchana mwingine tena, ni Jumapili nyingine tena Bwana. Hakutakuwa na Jumapili nyingine kama hii. Hii ni Jumapili ya tofauti. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninasema asante kwa uzima na afya njema. Ninasema asante kwa kibali kingine tena ambacho umetupa cha kuwa mahali hapa, e Bwana, na kulisikia neno lako, mfalme wa ajabu. Baba, ninakuomba kama uishivyo, neno lako likatoke kupitia kinywa changu kutoka kwako, kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya watumishi wako wote ambao wanasikiliza mchana wa leo. Ninakusihi kwa neema yako iliyo kuu, nikitambua kabisa ya kwamba Bwana, hakuna anayeweza kumbadilisha mwanadamu mwingine, hakuna anayeweza.